So Kipchumba, I want to tell you this morning, that position that Kimathi used to hold. Chukua kijana yako peleka Todonyang. Ama uzae afike inji yangu, umpeleke huko Todonyang. And I'm saying this without any fear of anything. Ragat, eh? Chukua kijana yako leo, peleka Kiganjo ama peleka APS ama peleka wapi. After amemaliza, chukua yeye peleka Todonyang. As simple as that. OCPD at River, zaa wako. Chukua peleka. Deputy OCS Chumvi, zaa wako. Chukua peleka Todonyang. Enda ufrustrate yeye huko. Nyinyi watu sijui kama vichwa zenu ni mzuri ama ni mbaya. But you came across a guy who his heart knows where it is. I am a man on a vision. Niliona siku ingine time ya kampeni watu wengine wakilia juu ya magari. Oh, usiue watoto yangu. Usifanyie watoto yangu nini? Addressing to the former President Uhuru Kenyatta. And he didn't touch you. He was not even concerned about that. Today now, you are killing us late, left and center. And the last person you want to kill and eliminate is Hiram Kimathi. What have I done to you to deserve death? Let me ask you when I'm alive. What have I done to you? So my simple response to you.
Majamaa, hii sasa ndio a good definition ya kana kazi yako nimechoka. Hamtanikula kichwa. Hii sasa ndio a good definition ya ule man fulani mwenye ni fedi mwenye amepigwa transfer kwa sababu ya kubanja about ile order ya CS wa Interior Murkomen. Ule jamaa fulani amepigwa transfer kutoka Chumvi Police Station hadi mpelekwa hadi huko Turkana Todonyang. Sasa huyo jamaa amefika mahali yenyewe amechoka. Mpaka anaambia jamaa kama unataka kumvuta wera wamvute. Hiyo sasa ni definition ya huyu jamaa amechoka. Alafu ujue kitu funny thing, wakivuta huyu man wera itaonesha enyewe truly hawa jamaa ndio wali orchestrate kila kitu. So funny thing, utapata huyu man hatavutwa. Utasikia hiyo transfer yake wamecancel. Mimi nakwambia ni bulanda. Lakini sana hao watamfrustrate, mimi nakwambia watamfrustrate, ni itakuwa bulanda. Hey.
And my transfer came in.
Yes.
The time I expected it, because I knew that they will transfer me at whatever cost. But I didn't take it in a bad way. I was so much faith. Nini. I thought that if the National Police Service can transfer me to Todonyang, that is in Turkana County, 180 kilometers from Lodwar, because of speaking out, it shows that 100% there is a big problem in the National Police Service. I think the IG could have used me as a voice in the National Police Service. And I could speak to a lot of people. It's part of community policing. It is there. So transferring me shows 100%. You don't believe in the National Police Service Act. You don't believe in the Constitution. At the same time, you don't believe in the service standing orders. Because 100% if I've come out to talk, and I'm trying to paint the bigger image, a good image of the National Police Service, what are you supposed to do with me?
Are you not afraid that after this interview, you might get a termination letter?
My brother, let me tell you this. Nobody was born employed. We all became employed along the way.
Yes.
So if we lose if we lose the job we have right now, nobody is going to die. We are going to go back to our society where we're coming from, and we'll start building again.
Yes.
I will sit down somewhere and KTN will think of giving me a job. So it's not something I'm worried about.
So why don't you want to go to Todonyang?
I have not said I'm not going, but what I said, because 100%, if you have to give me a transfer, it should not be out of malice.
Yes. Yes.
It should be a transfer that is very genuine. Transfer at least 100 police officers in the country, and I will be within the 100 police officers. So 100% I would think it is on good faith.
Yes.
But transferring me from Chumvi Police Station to Todonyang, in my case, it is out of malice. It is because I've spoken out. There is nothing big about About what the panel that transfers people is doing. They are just transferring me because I've spoken to the members of the public, or I'm coming out in a different way the National Police Service didn't expect.
So basically, you're saying that because we normally see transfers within the police service, but you are just handpicked. Hiram Kimathi.
Yes, I was handpicked, Hiram Kimathi, Tondonyan Police Station.
Yes.
What does that mean? It means then I can't even trust you for that transfer. Because 100%, why me?
Yes.
In the whole nation, why are you transferring Hiram Kimathi alone?
Do you believe it's a punishment?
Yes, it is a punishment, of course. How can you judge that? You need to be judged that in a very sober way as a human being.
Yes.
When you're transferring someone, if the IG or whoever was transferring me thinks that I really deserve a good place, they could have even transferred me to Nairobi area, at least from Machakos to Nairobi area, or even from Nairobi area to Central Bank, one of the areas that you will never find yourself transferred to.
Yes.
Unaona?
And so, Hiram, are the people that are stationed in Tondonyang, are they being punished?
So I think yeah. People who are stationed in Tondonyan are not being punished. Tondonyan police station is not a punishment area.
Yes.
But now, bearing in mind, I have served in forward areas. In the service, there is a way we define the areas that you have served.
Yes.
I have served in forward areas. So right now, I'm not eligible to go back to forward areas because my work is done. I'm supposed now to at least hover around in towns, at least to raise my small family that I have. So transferring me to Tondonyan, it's just punishment. They are just trying to punish me along the way.
Labda Wakenya watauliza katika yale ambayo yalifanyika tarehe 17 pale, tuliona kwamba ni kama kwa maonekano yangu na Wakenya wanasema ni kama polisi waliamua wasusie, wasihusike.
Ndugu yangu, acha nikueleze.
Hiyo picha kama unaweza kutupaintia what really happened at that time.
Let me tell you this. All the time when something happens, they know people to blame. And the first person to be blamed is a police officer. Let me tell you this, my friend. I am a police officer. I've served for those years. And the many years I've served, I can tell you police officer get overwhelmed by the duties ahead of them.
Ndio.
Unazunguka mpaka inafika mahali unasema mi nime give up. Because umati ya watu ni wengi, people are very many on the street.
Ndio.
What will you do about that? Unafika mahali unasema mimi nimeinua mikono yangu juu.
Nimechoka.
Unaona? Because ukipita hii side ni shida, side ingine ni shida. So most of the time we blame police officer for no reasons. Police officers are overwhelmed. Hesabu saa hii National Police Service yote iko na personnel almost 100 and something thousand.
Ndio.
Si ni ukweli?
Ndio.
Wakenya ni wangapi, ndugu yangu?
Ni wengi zaidi ya milioni 40 na kuelekea 50.
Unaona?
Ndio.
Hebu sema hiyo sasa ni 20 million on the street. Toa hiyo 120,000 police officers.
Bado Hawezi.
Watawezana? Hawawezi. Hawawezi. That's why nakwambia we need to have political tolerance in this nation. People are campaigning right, left and center. Are we in campaign mode? No. Unaona? Saa hii wale watu wanapiganisha watu hapa hapa na pale.
Ndio.
Mtu ako kwake Karen na amelala. Ajui hata shida yenyewe imekuwa kwa hiyo barabara. They are all asleep. Unaona? Why should we allow few element in the political space kuharibu nchi ambayo it has taken us so many years to build? We have the best democracy in the world today in East and Central Africa. Lakini mbona tumeallow hao watu wakakuja mpaka mahali we can't have peace in our nation? Kenya is home. One term is the philosophy. One term is the agenda. One term is the way to go. We fear no evil. We will overcome. We are rising. We will do everything in a very organized and democratic way. We will mobilize voters. Mpaka ule mama mboga who was promised heaven, but finally it is his son who has been brought back in coffin. This is the time. I am speaking to every person in every part of this world. This is the time. This is the time. This is the time to do civic education. This is the time. We don't want to create any anarchy. We will go the due process. We will go the democratic way, for that is our constitution. We will not violate any constitution.
We will not violate the 2010 constitution. We will go that way. But we are confident this battle we are winning. Viva, it is one term. Mimi reform ya kwanza ningesema ziachwe pale ni good public rapport.
Rapport nzuri na public pale.
Rapport nzuri na public. Let me tell you, there is one thing I've realized. Kenyans are extremely generous, lovable people. Those are the people you can fall in love very easily. Why? Because they are lovable. Unaweza wapenda kwa roho yako yote and they share that love back. So if we have good public rapport, we will win everything because the public ndio mikora wanaishi ndani. In the public ndio vitu zote zina happen. So if you have good rapport with the members of the public, then security becomes very easy.
Kuwa na uhusiano mwema.
Kuwa na uhusiano mwema. I have seen very many police commanders going outside there talking to people. Right now we don't need weapons. We don't need tear gas. We need conversation. We need to talk. We need to talk.
Kwa na maanake unajua leo zaidi ya milioni 20 wa Kenya, milioni 23 wanapiga simu hapa, wanataka kuongea na wewe, wanasema kwamba hatujawahi pata hii connection.
Lazima Yes, we need to talk.
That connection hiyo.
My brother, when was watoto yako saa hii wakiamua kuwa rebels, waseme, "Daddy, unatuambia tuende shule, hatuendi."
Ndio.
Umepiga, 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 umefika mwisho.
Umechoka kabisa.
Umechoka kabisa. What next?
Itabidi mkae chini muongee sasa.
Next is we change the constitution now. We need to sit down. Wewe ukae chini kama baba utusikize. That is what is supposed to be done right now.
Na unadhani labda serikali pia inafaa kuiga mfano huo huo?
I am telling you the whole truth.
Ndio.
The way walienda left, right and center wakiomba kura, karibu waoshe watu miguu. Watoke juu ya magari yao.
Ndio.
Let them start talking to people. Waanze kuongea na Kenyans. Because right now the aggression you are seeing, if you talk to these people, Kenyans will listen to you. Talk, tell them there is hope.
Lakini sasa Wakenya wanasema ya kwamba talking tumeongea, tumekuwa na madialogue, tumekuwa na madialogue, tumekuwa na madialogue. Shida ni kwamba hata katika yale maandamano ya Gen Z walikuwa wanasema kuongea tuliongea, maanake kuna wakati mpaka kuongea na rais kwa mitandao pale, wakahostiwa pale status wakaongea.
Ni ukweli. Very true. Very true. Very true.
Lakini mwisho wa siku tutaongea mpaka lini kama hatuoni viongozi wetu wakiwajibika?
Then it's 100% so simple.
Ndio.
We are just less than 2 years down to election.
Ndio.
Can we vote this regime out? As simple as voting. Not any other way. Voting. As simple as voting. Can we vote to an extent that we vote overwhelmingly votes? Vote ziwe mingi. If we vote more than 20 million votes, hata mahali mnasema wataiba, wataibia wapi? If we vote and vote and vote and vote, that is the time we will raise our voices. If we vote and vote, comes to coming 2027. Saa hii mimi nataka kuona watu wakitembea kila mahali wakihamasisha watu about voting. We need to vote right. Not just only voting, voting for the right people.
Voting for the right people.
If you are an officer, usijaribu kupita hii post. Nataka leo tuambiane ukweli. My friend, wewe uko unavaa kofia ya rangi ya yellow, ya rangi ya pink, ya rangi ya orange, ya rangi ya purple, ya rangi ya grey, mtu wangu. Nyote mnapitianga shida same. Wewe ukuwe, my friend, unachunga simba, yule mwingine anachunga miti, yule mwingine anapiganga route march pale Tao CBD akikusanya ushuru, yule mwingine kazi yake ni kufanya ukulima, mtu wangu, kutumia spade, my friend. Yule mwingine kazi yake anafuatanga wafungwa kwa matako, mtu wangu, ukiwasimamia wakipikanga uji. Nyote mnapitianga shida same. So I don't see the reason as to why wewe, mtu wangu, unajibeba, mtu wangu, after ushapigwa na joto kutoka kwa hiyo mtungi ya aluminium, my friend, unatoka nje kama umekasirika na bitterness, unakuja comment section ya mtu mwingine mwenye unajua ni officer, alafu unaongeanga shit pale ukijaribu kujiprove kwa public kuwa wewe you are way better than huyu ama you are way better than department nyingine, bro. That shows how uncivilized you are and you are so stupid. Wacha nikwambie, my friend, sawa sawa. Wewe, my friend, ulipitia training kweli, lakini bado tabia za bush na za kichaka na za sharks bado hujaachana nazo. And that is the reason as to why most of you mnajaribu kujiprove mkiwa ma superhuman, mmebeba kazi kwa roho kama mapenzi to a point whereby inawatesa kwa sababu hamuonangi kitu kingine in future than past reasoning like a watchman. Kwa macho yako hapa mbele, mtu wangu, kitu unaonanga kubwa tu msee ni kukuwa tu watchman. Acha niwaambie ukweli, sawa sawa bro. Kabla ya sisi, mtu wangu, kulikuwa na watu wengine walikuwa na maofficers na wakakuja wakapita wakaenda. Hakuna mtu alizaliwa akiwa na uniform. Sote tuliandikwa hii kazi, mtu wangu, tukuje tuifanye. Na si kwenye system itakukataa, mtu wangu, utarudi ukiwa umevaa civilian ama, mtu wangu, kama umerogwa zaidi, mtu wangu, hata utarudi, mtu wangu, uvae kunguru. Tumeona wengi pale Kamiti.
Despite kuwa mimi niko na uniform na wewe unafanya hii kazi, we are brothers. We share the same blood kwa sababu sisi tumetoka kwa mtu mmoja ambaye tuliambiwa kama ni ukweli anaitwa Adam na Hawa. Kwa hivyo uwe Meru, uwe Kisii, uwe Kikuyu, uwe Turkana ama uwe nini, sisi sote tulitoka kwa binadamu na kwa Adamu na ndio tunaitwa binadamu. Damu yako huenda tuna share the same blood ambaye nikihitaji damu wewe ndio unaweza nipea ama mimi nikupee.
But tuko na ile ugonjwa tuliambukizwa na wenye walitutangulia ambaye ukabila. Mimi nikikuona nakuona mkabila. Even these things ambaye we are talking about, kama si ukabila, tungekuwa na viongozi wema. But
There is something that Senator Aaron Cheruiyot said about Senator Joe Nyutu. Take a listen.
I know, for example, that there is no senator that pushed me and kept on telling me that you need to bring the impeachment motion against the former Deputy President Rigathi Gachagua more than Senator Nyutu. But at the time the motion came to the floor, he had changed his mind.
You see, politicians can be very, very cunning individuals. Politicians only act according to their interests. If you would remember, back at that time, Joe Nyutu was siding with Ndindi Nyoro. But time aliona Ndindi Nyoro hauziki vizuri na hampeleki pahali kisiasa, he started siding with Rigathi Gachagua. And that's the nature of politicians. Sasa kama wewe unafikiria ati hii United Opposition ya Rigathi Gachagua, Kalonzo, sijui Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i na hiyo rende yote, Martha Karua, ati inakupigania, uko na shida kubwa sana. These politicians are only taking the opportunity of capturing leadership, of having a seat at the table. That is the nature of things. These politicians are not here ati, "Oh, we are disturbed by the murders that are happening." Hiyo ni siasa bana. They only say and do things that benefit them, because some of these politicians have been in government and they have acted in ways that have led to loss of lives. But they were not disturbed then, but they are disturbed now. So the only way out here is to make sure that we have strong institutions, because no politicians will ever save us as a country. Ni tukubali ati we need to strengthen our institutions, the judiciary, the parliament. Make sure our young people may occupy parliament in 2027 so that parliament is not captured by executive. Make sure that you have strengthened our police service, our investigative units, our ODPP tume strengthen ati inafanya kazi vile inafaa. But tukingoja hawa wanasiasa ati wakuwe saviors, tutakipata jameni, tutakipata.